Kanisa la Bwana ni heshima iliyoje yale mambo ambayo Mungu alifanya Mwatate. Kuna binti ambaye aliletwa akiwa wanampeleka hospitali Kambi la Punda. Hiyo uko kanisani? Hai. Uko kwa ibada? Umefika saa ngapi? Njoo tumpe Bwana makofi. Njoo, njoo dota, njoo. Njoo. Aise, Bwana asifiwe. Mbona unalia dota? Unakumbuka pale Mungu amekutoa?
Yes.
Sasa hivi ungelikuwa marehemu. Atukuzwe Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi. Mfanya miujiza Jehova Mungu ni yeye peke yake, hatawahi kuweko Mungu mwingine. Milele atabaki akiishi Jehova. Huyu ndio msichana alikuwa yuafa huyu. Hebu geuka, angalia watu. Machozi yako Mungu ayaweke kwenye chupa. Maandiko anasema ya kwamba Bwana huweka machozi yetu kwenye chupa. Huyu msichana akiwa anapelekwa hospitalini, hawakuwa na mpango wa kuja kanisani. Walikuwa wanaenda kwa hospitali. Walipofika eneo la kanisa mahali ibada inafanyikia, sijui nini kili happen na pikipiki waliokuwa nayo. Ghafla tumemaliza ibada, watu wanasema neema. Nikiwa madhabahuni sijaondoka, naona watu wanamleta mtu akiwa ana roho ya mauti, hawezi kupumua, hawezi kutembea. Ndio huyu hapa, huyu hapa msichana. Asante kwa clip hiyo. Yes, huyu hapa akiwa hajiwezi. Angalieni. Lakini kwa neema ya Mungu Bwana akaniambia kuna jini wa mauti, na moja kwa moja nikaanza kudili na jini wa mauti amwachilie msichana. Na kwa neema ya Bwana jini wa mauti akamtoka. Binti aliyekuja ameshikiliwa na watu sijui watatu wanne. Alikuwa ameshikilia watu wangapi? Zaidi ya wanne. Sasa huyu hapa, hebu naomba tusalimie tu katika jina la Yesu na aseme kitu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi naitwa Maria.
Tunaweza pewa sauti kwa hiyo microphone.
Bwana asifiwe. Naitwa Maria.
Mama Promise, unaweza mama njoo simame, simama karibu na msichana. Njoo, anaweza dondoka hapo kwa sababu ya ule ufuraha. Zunguka pande ya pastor hivi. Yes.
Mungu aliniponya.
Mshikilie, mshikilie. Pia ni Mkamba, usimuogope.
Nilikuja nikashikwa na tumbo ya ghafla. Kufikia hiyo siku ya Jumapili nikakuwa ni kama nilikuwa nimejiandaa kufa, manake nafsi yangu ilikuwa inaniambia tu nafariki. Nikifunga macho naona kuna jeneza.
Ukifunga macho unaona jeneza.
Naona jeneza. Hiyo Jumapili jioni nakumbuka nikaota ndoto ya mwisho, sasa ndo sasa nione kabisa ndo sasa hali yangu ikuwe mbaya zaidi. Nikaota niko kwa safari, niko kwa basi.
Usiku wa kuamkia Jumapili yenye ulikutana na uponyaji.
Okay, sikuwa naweza kutembea, sikuwa nakula tuseme for the whole week. Nilikuwa na puke. Sikuwa natembea, but since Apostle aniombee nikasimama mpaka leo sijawahi umwa tena.
Tumpe Bwana makofi katika jina la Yesu.
Nashukuru Mungu kwa kuniponya from the spirit of death.
Ukiwa Chuka, nilisikia mamako anasema uligonjekea Chuka.
Yes, niligonjekea Chuka on Sunday. Nilianza kusikia vibaya on Sunday saa 2 usiku.
Ukiwa Chuka.
Nikiwa Chuka, so nikaumwa na tumbo Monday morning nikapelekwa hosi in which sikuwa natembea. Wakawa wananiweka hizo masindano za pain.
Alafu nikaongea na mami akaniambia nirudi nyumbani kwanza. So kutravel nikatoka Chuka nilitoka saa 11 jioni nikafika Nairobi kitu around saa 4. Yeah. Nikiwa naumwa nilikuwa tu nalia kwa gari.
Ulipofika nyumbani hali ikawa mbaya zaidi.
Yeah, nilipofika nyumbani morning nilikuwa kama niko sawa. But nilikuwa tumbo ikiamka nikiombewa inanyamaza. Alafu mtu tu tukisema amen inaanza.
Bora umesema tu amen, inaanzia hapo.
Inaanzia hapo. Nikawa napelekwa hospitali. Nilikuwa naekwa sindano, hata kwa siku nilikuwa naekwa masindano 7, lakini zilikuwa zifanyi. Sindano za uchungu hazikuwa zinafanya kwangu. Nilikuwa tu mimi ni nduru, hakuna kitu nakula. Madaktari wanasema mara nimekuwa na infection, imekula kidney sana, imekula intestine sana. Wanatibu hii, wanasema ulcers ziko juu. But still hawakuwa wananisaidia. So ilikuwa kila siku mimi niko hosi, mpaka madaktari kwanza walikuwa wamechoka na mimi. Juu alikuwa ananiuliza kwa nini nalia. Pain ilikuwa ikikuja siwezi control. Sunday asubuhi mami akanipeleka, nilikuwa tena vibaya, nikapelekwa kambi ya punda, wakaniweka masindano. Mami akasema mpaka tuende kanisani. Nikaenda nikalala kanisani kwa ofisi.
Baba yake ni pastor, mjue. Kwa mama yake ni mke wa mchungaji. Yeah. Baba yake ni pastor, kwa mama ni mke wa pastor. Endelea dota.
So after nikiwa kanisani sikuumwa, niliumwa 2-3 times but haikuwa serious. So after kutoka hapo watu walifikiria nimepona. Kwenda nyumbani nikapumzika kidogo. Ndo sasa nikaota kama niko kwa basi na travel, lakini imefanya accident mbele imeisha, niko nyuma sishtuki. Sasa basi ikawa imekata break. Sasa nilikuwa najua imebakia tu kugonga watu wote tukufe. Kushtuka kuanzia hapo ndo sasa pain ikazidi huo usiku wote. Ndo usiku nikawa narudishwa tena OC. Tukafika hapo pikipiki kazima kwa barabara next na kanisa. Mamangu alikuwa anatafuta badala ya kutafuta usafiri mwingine, nikiwa hapo siwezi kutembea, ndo tukaambiwa apostle yuko hapo kanisani.
Yaani mlipofika hospitali, mlipofika eneo la kanisa, pikipiki kazima.
Yeah, ilizimia hapo.
Ilizima yenyewe.
Ilizima yenyewe.
Yaani mlipofika eneo la kanisa pikipiki kazima. Hebu elezea kidogo.
Tulipofika, okay, hatukuwa tunajua kuna nini, but tulifika kwa barabara, kanisa ilikuwa next, pikipiki kazima hapo. Ilivyozima hapo
ndio akaamua muingie kanisani. Nani aliamua muingie kanisani? Ni mama ama ni watu waliwashauri?
Mama hakujua kuna nini.
Hakujua kuna nini.
Sasa kuna mama mwingine ndo alisema kuna apostle hapa.
Akaambia Apostle Murwa, mamake ndio huyo. Huyo amevaa sweta ya cream. Huyo. Huyu ndio mama mzazi. Asante. Ehe, endelea.
Sasa hata sijui, ni kama nilikuwa nimeanza kupoteza fahamu. Lakini niliombewa, tangu niombewe nilipona kabisa, niliposimama sijaiumwa tena.
Hapo ni baada ya maombi. Hapo ni baada ya maombi. Alafu utaona vile anakimbia. Wapi pale anakimbia?
Ondoweni mitego yenyu pita. Ondoweni mitego yenyu mimi nimepita.
Hebu angalieni mwenye alikuja akiwa amebebwa. Sasa tumpe Roho Mtakatifu makofi mazuri, makofi tu katika jina la Yesu.
Makofi mazuri kabisa, makofi katika jina la Bwana wa majeshi. Sema kwa Mungu inawezekana. Yaani kanisa, niseme kwa kumalizia ya kwamba Mariamu akamwambia, noti Mariamu, malaika akamwambia Mariamu, utapokea mimba, utazaa mtoto mwanaume, utamuita Yesu. Mariamu akasema itawezekanaje mimi ni bikira? Malaika akamwambia lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linafanya nini? Kwa Mungu inawezekana. Hebu shika mtu mkono mwambie kwa Mungu inawezekana. Mungu aliyerudishia huyu msichana uhai, naomba 2026 akuregeshe baraka yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wale ambao ni wageni, umeingia mahali pasawa, usitafute kanisa lingine tena. Ambia mgeni umefika sasa, usitafute tena. Sema amina. Laiti tungekuwa na muda na niruhusu sauti usikie msichana vile alikuwa analia, lakini hatutaruhusu hiyo. Huyu ndiye aliyeingia akiwa anabebwa, sasa amepona mpaka analeta sadaka.
Shika hiyo pesa. Ngoja shikilia. Ukifika junction, nunua yogurt.
Nikamwambia mimi sitachukua sadaka yako, nitakuongezea kwangu.
Nunua nini? Nunua nini?
Uende ununuliwe yogurt, uende ununuliwe maziwa, chochote utatamani kukula.
Ununue nini?
Nikamuongezea yangu badala ya kuchukua yake.
Oh, ameshuka. Oh, ameshuka.
Hata kama ni kidogo, imebarikiwa. Imefanya nini? Ongezea escort ya yogurt. Nunua yogurt ile ya sukari mingi. Yaani chairman, Mungu kurudishia mtu uhai. Aliyekuwa mwenyewe tayari anaona kifo, ameona jeneza. Na ukumbuke ya kwamba mimi nikikemea roho ya kifo, hajaongea na mimi, hajanielezea naona jeneza, lakini kwenye maombezi ukisikia nasema ninamtoa kwa jeneza, chukua sanda, chukua sanda. Huyo Mungu anayefunua mauti ya mtu na anamregeshea uhai, naomba afunue kile kimekamata baraka yako. Mungu afunue kile kimekamata maisha yako. Sema haleluya.